Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Waziri ameshajibu maswali mengi sana. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, kabla hatujamaliza swala hili la maswali, nimwombe Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI atoe ufafanuzi kidogo kuhusu wanafunzi wa kidato cha nne wanaotaka kubadili kutoka vyuo kuelekea kwenye shule za kidato cha tano na cha sita.
Mwongozo wa Spika.
Hebu toa ufafanuzi, hao wanafanya nini ili waweze kuhama?
Mheshimiwa Spika, kwanza nikushukuru kwa kunipa nafasi ili niweze kutoa ufafanuzi, na nianze kwa kuwashukuru waheshimiwa wabunge kwa konsani ambazo wamekuwa wakizionyesha juu ya mahitaji ya wazazi, walezi na watoto wetu ambao wanahitaji kubadilisha shule kama ni form 5 kwenda shule nyingine, lakini kwa wale ambao wamepangiwa vyuo kubadilisha vyuo au kutoka kwenye vyuo kwenda kwenye form 5. Mheshimiwa Spika, baada ya watoto wetu kuripoti mashuleni, tumetoa wiki 2 kwanza watoto wafike kwenye maeneo ambayo wamepangiwa, alafu baada ya hapo tutaweza kujua wale watoto ambao wanahitaji kuhamishwa, tupate orodha ambayo ni kamilifu ili tuweze kuliratibu na kuwapangia kwa mujibu wa nafasi ambazo zinakuwa zimepatikana. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, baada ya wiki 2 tunaomba muendelee kuwa na subira, na tumefanya jambo hili kwa sababu ni jambo ambalo inafanyika kila mwaka. Kwanza watoto waripoti maeneo ambayo wamepangiwa, wamechagua, na sisi tukaratibu maeneo ambayo wamepangiwa. Alafu wiki 2 zikishakamilika tutakuwa tumeshapata orodha kamili ya maombi ya walezi na watoto wetu na kuweza kuiratibu kulingana na nafasi ambazo zinakuwa zimepatikana. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa nafasi ya kuweza kutoa ufafanuzi huu. Niendelee kuwaomba wazazi, walezi na watoto wetu waendelee kutupa ushirikiano wakati serikali tunaratibu na kukamilisha zoezi hili. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha maswali kutoka kwenu na majibu kutoka upande wa serikali. Nilete matangazo nilionayo hapa mbele. Tangazo la wageni.